Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mnyaa. Nakuletea elimu uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukamwona mchawi kupitia mti wa mnyaa, au ukatengeneza kinga ambayo kinga yako ikawa imara na mchawi asiingie katika nyumba yako au katika shamba lako na umkute hapo hapo. Je, ni maajabu gani ambayo nakuletea hapa kuhusiana na mti wa mnyaa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Je, unaweza vipi kutengeneza dawa ukamwona mchawi live kwenye macho yako, sio kwenye usingizi wala kwenye ndoto, unamwona live macho kwa macho kupitia mnyaa? Au unawezaje kutengeneza kinga kupitia mti wako huu wa mnyaa ili mchawi asiingie kwenye nyumba yako au katika shamba lako? Kitu cha muhimu unachotakiwa kukifanya sasa, utakuja katika mti huu wa mnyaa, utachukua hivi vichane vijiti ambavyo vimejitenga tenga hivi, utachukua vijiti kadhaa ambavyo utaona ni vingi vimetosheleza kuhusiana na kazi yako. Ukishachukua michukua hivi vijiti, utatafuta chumvi ya mawe. Utapokuwa umetafuta chumvi ya mawe, basi utachoma kwa pamoja katika jiko lako mpaka hivi vijiti viwe unga, na ule chumvi ya mawe ambayo ulichanganyia vile vile iwe unga kwa pamoja. Basi ikifika muda wa usiku unahitaji kulala, utatia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, kupitia mti wako wa mnyaa nahitaji nimfahamu adui yangu ni nani, nahitaji nimjue mchawi wangu ni nani ananifanyia uchawi, nimuone live, akija nimuone. Unachotakiwa kukifanya ukishakuwa umetia nia, utalamba lile jivu ambalo lilitokana na hivi vichane vya mti vya mnyaa na ile chumvi yako ya mawe. Ukishakuwa umelamba, basi hakika akija mchawi utamuona live, sio kwenye usingizi, utamuona live na utajua mchawi wako ni huyu hapa. Sawa eh? Na vile vile hivi vijiti pia kama nilivyosema, ukiwa umevichoma pamoja na chumvi ya mawe, pia ukiweka ukienda ukafukia katika pembe nne za nyumba yako, sawa eh? Basi hakika hiyo nyumba yako hakuna mchawi ambaye ataingia kamwe. Na mchawi akija kuingia, basi hakika kitachomkuta aidha atazimia au atakufa hapo hapo, utamkuta amedondoka. Haya ni maajabu ya mti wa mnyaa, sawa eh? Na vile vile kupitia hivi vichane vya mti wa mnyaa, vile vile kama nilivyosema, unaweza ukavikata hivi vichane kadhaa. Ukihitaji kumrejesha mkeo au mume wako au mpenzi wako aliyekuacha amekutoroka, unahitaji kumrudisha, chukua hiki kichane kimoja cha mti wa mnyaa, utakuwa unachoma katika jiko, unatia nia, ewe fulani bini fulani, popote ulipo, uwe kusini, uwe kaskazini, uwe mashariki, uwe magharibi, nahitaji haraka sana urejee katika mikono yangu. Basi ndivyo itakavyokuwa. Haya ni maajabu ya mti wa mnyaa katika kumrudisha mpenzi aliyekuacha, au unahitaji kumrudisha mpenzi ili mzidi kupendana zaidi na zaidi. Hata huu utomvu wa mnyaa pia ukikuingia kwenye macho, macho yako yatavimba. Inaweza kavimba kwa muda wa wiki, lakini baada ya hapo hutokuja kuugua magonjwa yanayohusiana na macho kabisa. Kwa utomvu na kazi nyingi pia nitakuja kuelezea kwa wakati mwingine, pia ni dawa ya macho. Na huu mti wa mnyaa ukiupanda katika nyumba yako pia, hiyo nyumba basi hakika itakuwa ni yenye riziki, ni yenye baraka. Nyumba itakuwa haikosekani riziki, itakuwa ni nyumba ambayo yenye kuleta manufaa mengi sana kwa familia yako. Bado tupo katika maajabu ya mti wa mnyaa. Binadamu wengi wamekuwa wakipitia kila aina ya mitihani. Mtu anaanzisha biashara, ikikaribia katika mafanikio, ile biashara inavurugika. Mtu anafanya jambo lake zuri tu, yeye na mpenzi wake, wakikaribia katika hatima ya kufunga ndoa, unakuta yale mahusiano yanavurugika. Mtu akifanya hili linatokea hili, kila anataka kukifanya afike kwenye mafanikio, yale mafanikio yanakuwa yanavurugika. Basi mnyaa ni suluhisho lako. Je, unawezaje pia kufuta chale za kichawi kupitia mti huu wa mnyaa?
Ufute chale za kichawi, kwa sababu unakuta kila unachokifanya kinakuwa kinavurugika. Ina maana wachawi wanakuwa wanakuona kila kona ya dunia unayoenda. Unahama katika mkoa huu unaenda katika mkoa mwingine, na ukifika katika ule mkoa mwingine pia unakuta maisha ni yale yale, ni magumu. Kumbe wachawi wa mkoa mwingine ulipoenda walishakuona kwamba kule ulikotoka ulikuwa umewekewa nembo za kichawi, zile chale, sawa eh? Unahama nchi unaenda nchi nyingine, unahisi kwamba nikifika nchi fulani nitarekebisha maisha yangu. Ukifika kule pia unakuta tayari mambo yanazidi kuwa magumu, hakuna hitimisho la mafanikio, unakuwa umewekewa nembo za kichawi. Sasa unatakiwa uzifute zile nembo za kichawi, zile chale za kichawi kupitia mti huu wa mnyaa. Je, unawezaje kufuta? Utakuja katika hii mizizi ya mti wa mnyaa, utaichukua vizuri mizizi yake, utaichimba, kisha utaichemsha. Kisha kuwa umechemsha, maji yake utatumia kukoga asubuhi na jioni kwa manuizo. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, uliumba mwanamke ukamuumba mwanaume, uliumba usiku ukaumba nuru, ukaumba kiza. Na kwamba ewe Mwenyezi Mungu uliumba mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, mimi nafuta hizi nembo za kichawi na navunja haya maagano ya kichawi. Unachukua yale maji ambayo uliyachemsha, unaweka kidogo, unakoga na maji yako ya kukoga asubuhi na jioni. Basi kwa uwezo wa Allah zile nembo za kichawi zitafutika kabisa, na ukifanya jambo lako utakuta linaenda, na yale maagano ya kichawi utakuwa umeyavunja, na ukienda sehemu wachawi basi wanakuwa hawakuoni. Lakini vile vile pia tena kama nilivyosema, ukichukua hivi vichane vya mti wa mnyaa ukachanganya na chumvi ukachoma moto, pia hivi ukiamua kukogea pia tena vile vile kwa nia kwamba wachawi wasikuone, wanapokuwa wanakuja katika kukufanyia ubaya, kukuangia, wasikuone, basi ukikoga ndivyo itakavyokuwa. Mchawi akija anakuwa hakuoni kabisa. Na kumekuwa na migongano mikubwa sana katika familia, ndugu wanagombana, ndugu wanauana, kwamba wewe unaniwangia, wewe unanichawia. Basi suluhisho ni hili hapa. Chukua hiki kichane cha mnyaa hiki, kikate hivi vijiti vyako vitatu, vitemetemee mate, tia nia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nahitaji nimjue mchawi wangu ni nani, nimuone live mchawi wangu ni nani, ili kuepusha kugombana na ndugu na marafiki. Maana wachawi wana desturi ya kuchukua kimvuli cha ndugu yako au mwanao au mtu wako wa karibu kukufanyia uchawi. Mwisho wa siku mnaanza kugombana nyinyi kwa nyinyi, kumbe ndugu yako hajui chochote. Utapochukua hiki kichane, kitemee mate, kiweke katika michagoni unapolala, tia nia kwa Mungu kwamba nataka nimfahamu mchawi wangu, adui yangu anayeniwangia, basi hakika utamfahamu. Hii ni miujiza ya mti wa mnyaa. Mnyaa una maajabu mengi sana na una miujiza mingi sana. Hata mti kama nilivyosema, ukiupanda kwenye nyumba yako pia mchawi hawezi kuingia. Ni kinga kubwa sana. Na hata ukiupanda pia unavuta riziki na mafanikio katika nyumba yako. Haya ni maajabu ya mti wa mnyaa. Nitakuja kuelezea vizuri tena na kudadavua zaidi na zaidi faida ya mti wa mnyaa. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.